Kuadhimisha siku ya wapendanao Februari 14, Wakenya wameonyesha upendo wao kwa kuchangia damu. Kampeni ya uchangishaji damu iliongozwa na shirika la huduma ya kitaifa ya usambazaji damu nchini. Kulingana na Daktari Nduku Kilonzo, mkurugenzi wa shirika hilo, anasema ingawa kuna njia nyingi tofauti za kusherehekea siku ya wapendanao, kuokoa maisha kupitia uchangishaji wa damu ni mojawapo ya njia bora zaidi ya kuonyesha upendo.
Shughuli ya leo ni kuweza kuwaitisha Wakenya ama kuomba Wakenya wajitokezee katika hii siku ya leo ambao duniani kote tunaita Valentine's Day, ya kuonesha mapenzi kwa tuliowapenda na kwa binadamu wengine, ndio waweze kutoa damu, hiyo damu ambayo itaweza kusaidia Wakenya, kwa hivyo kuwa na mapenzi kwa Wakenya wengine.
Derrick Aluga, mfanya biashara jijini Nairobi, ni mmoja wa waliochangia damu. Amesema aliona msukumo huu kuwa fursa ya kuleta mabadiliko ya kweli kwa maisha ya mtu.
Nimeona ni vyema kusaidia mtu mwingine mahali kwa damu, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanapitia hali ambayo ni ngumu sana na wanahitaji damu. So ndiposa nimeamua binafsi bila ya kushurutishwa, mimi mwenyewe kila tarehe 14 Februari nitakuwa ninakuja kutoa damu ili kusaidia yule ambaye hajiwezi, ambaye yuko hospitalini.
Na japo huu ni wakati wa biashara za mikahawa kuvuna, mkahawa mmoja katikati mwa jiji la Nairobi umechagua kuwatambua wahudumu wa afya na kusherehekea na wao siku hii.
Miaka 2 wamefanya kazi kuu. Kwa sababu zile sacrifices walifanya, zile kutolala, kuishi na watu wenye walikuwa wagonjwa zaidi. So it's a big sacrifice. So tuliona kwamba ni chance yetu pia tuwaheshimu na tuwapende kwa siku ya wapenda nao.
Daktari Victor Ngani wa hospitali ya RFH anasema mara nyingi wahudumu wa afya wanalemewa na majukumu yao hivi kwamba wanapata wakati mgumu wa kutoka nje kwa ajili ya kuburudika. Alibainisha kuwa ishara hiyo ya mapenzi inawakumbusha kwamba wao ni muhimu na kwamba wanapendwa katika siku hii ya wapendanao.
Kidogo ninahisi kama nimependwa na sio jambo la kawaida. Unajua hivi sasa corona silo jambo katika mazungumzo ya watu wengi hivi sasa. Watu wanaona kwamba corona imeisha na watu wakumbuki kwamba kuna wahudumu wa afya ambao wameshughulika na ugonjwa huu kwa miaka 2 iliyopita, na kuna wale ambao wameathirika pakubwa, na pia kwa kweli wahudumu wa afya wamechangia sana kuwepo kwa watu wengi katika Kenya hii, na tuseme kutoa afya ama matibabu kwa watu ambao walikuwa na ugonjwa huu.
Tarehe 14 Februari kila mwaka huwa ni siku ya wapendanao almaarufu Valentine's Day. Hata hivyo, janga la corona lilikuwa limezima matumaini ya Wakenya katika kusherehekea siku ya Valentine mwaka jana. Mwaka huu hali ni tofauti, kwani kila mtu yuko mbioni kuadhimisha siku ya Valentine. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.